Mkoa wa Morogoro una wilaya saba ambazo ni wilaya ya Morogoro, Mvomero, Kilosa, Kilombero, Malinyi, Ulanga na Gairo. Wilaya ya Gairo ina eneo lenye ukubwa wa ekari za mraba 1851 ikiwa ni asilimia 13 tu ya mgao wa eneo la wilaya ya Kilosa. Wilaya ya Gairo ina tarafa mbili, kata 18, vijiji 50 na vitongoji 195. Hii ni kulingana na takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu za mwaka 2017. Wilaya ya Gairo inakadiriwa kuwa na wakazi wapatao 218,902. Serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Gairo pamoja na taasisi zake imeendelea kuleta maendeleo na kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wake kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuitumikia nchi yangu katika nafasi ya mkuu wa wilaya na kwa rehema zake na uzima wake, kwa sababu bila yeye hatuwezi jambo lolote. Pili, naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuniamini mimi pamoja na mkurugenzi Bi Agnes Mkandia, ambapo alituteua ili twende tukamsaidie kazi katika wilaya ya Gairo. Nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeweza kufanya kazi katika muda wote huu, na kwa kweli utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Gairo ni zaidi ya 90% na tumebakiza miezi tu kadhaa ili kutimiza miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo kile kipindi chake cha ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 mpaka 2020. Tunamshukuru Rais, lakini kikubwa zaidi tunawashukuru wananchi wa Gairo kwa ushirikiano mkubwa waliotupa katika kipindi chote hichi cha kufanya kazi. Wapo wakuu wa taasisi zote ndani ya wilaya, TANESCO, TRA, TARURA, RUWASA, pamoja na wakuu wa idara na vitengo, lakini zaidi baraza la waheshimiwa madiwani, na mwisho lakini sio kwa ubora ni kamati ya usalama ya wilaya. Timu hii yote pamoja na wananchi ndio tumewezesha kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya 90% kama nilivyosema awali. Lakini pia tuwashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa, lakini hasa kwa wale ambao tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana wilaya, tuna mwenyekiti Shabani Sajilo na katibu Josephine Mbezi, kamati ya siasa, lakini pia mpaka kamati za siasa zile za kule chini za kata na wengine wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana watendaji wote wa kata, watendaji wote wa vijiji, wenye viti wote wa serikali za mitaa. Kupambana na rushwa, tunashukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameziwezesha sana ofisi za TAKUKURU na kwa kweli zinafanya kazi vizuri sana, na tunaona rushwa katika nchi yetu imepungua, na niseme kwa wilaya ya Gairo ni kama tumeweza kuimaliza au kuipunguza kwa zaidi ya 95%. Mfano kwenye swala la mishahara hewa tuliweza kushirikiana sana pamoja na taasisi hii pamoja na halmashauri, tuliweza kuokoa shilingi milioni 45 ambazo zilikuwa za watumishi hewa. Katika kupambana na umaskini tunashirikiana sana na kamati za amani dini mbalimbali, na kwa wilaya ya Gairo kwa upande wa Waislamu tunaye shehe ambaye pia sasa hivi ni shehe wa mkoa wa Morogoro, Twaha Kilango, na upande wa dini ya Wakristo tuna Canon Mbelwa. Hii ya ulinzi na usalama Gairo tumefanikiwa kujenga kituo kimoja cha polisi kiko Idibo. Hichi kituo kinasimamiwa na mkuu wa wilaya na sasa hivi tunavyoongea kiko katika hatua za kukamilisha. Tuna kituo kimoja tu cha polisi, kwa hiyo hichi kitakuwa kituo cha polisi cha pili. Katika kipindi hiki cha toka mwaka 2016 mpaka leo tuko mwaka 2020, yapo mambo makubwa na mengi ambayo yametekelezwa kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi Ambayo ni kama dira, kama roadmap ya utendaji wa kazi, na ni kipimo chetu kama serikali tutakaporudi kwa wananchi sasa tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka 2020. Nitoe historia fupi ya wilaya Gairo. Wilaya Gairo ilianzishwa mwaka 2011 mwezi Septemba kupitia tangazo la serikali namba 287. Wilaya Gairo imetokana na wilaya Kilosa. Na katika mgawanyo ule mojawapo ya vitu vikubwa ni kwamba wilaya Gairo ilitakiwa kuwa na tarafa tatu. Hata hivyo, kwenye makaratasi yote ya serikali inaonekana kwamba wilaya hii ina tarafa tatu, lakini kwenye mwisho pale kabisa ile tarafa moja ikachomolewa na ni tarafa ya Magole ambayo inakava mpaka Dumila. Kwa hiyo kwa maana hiyo katika ule mgawanyo wa wilaya ni kama unachungwa, Gairo tukapewa asilimia 13, Kilosa wakabakiwa na asilimia 87. Kwa hiyo sisi tulipata square mita 1850.31 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona wilaya ni ndogo. Lakini hata hivyo tumejitahidi kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa kuhakikisha tunawaletea wananchi maendeleo licha ya kwamba eneo la kiutawala ni dogo sana. Pia tunayo halmashauri wilaya Gairo. Halmashauri yake ilianzishwa mwaka 2013 kwa tangazo la serikali namba GN 73 mwezi Machi. Kwa hiyo kuanzia 2011 mpaka 2019 halmashauri ya wilaya Gairo haikuwahi kuwa na ofisi. Kulikuwa kuna mtu binafsi ana nyumba, kwa hiyo halmashauri ilipanga kwenye zile nyumba. Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuliona hilo, aliweza kutuletea bilioni 2.3 ambayo kwa kweli imetusaidia. Tumeweza kujenga ukumbi wa kisasa wa halmashauri na ukumbi huu una na ofisi za kutosha ambazo kwa kweli zimeleta heshima na hadhi ya serikali ya awamu ya tano. Lakini pia wilaya hii kama nilivyosema awali ilianzishwa mwaka 2011 lakini haikuwahi kuwa na ofisi. Ofisi ambazo tunazitumia ni ofisi za mamlaka ya mji mdogo. Tumetafuta vyumba viwili na kimoja store ambao ndio anakaa secretary. 2011 mpaka leo tuko 2020, ni takribani miaka 9, lakini hakukuwa na ofisi. Tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumepata pesa na tayari tuna eneo kutoka kwenye mamlaka ya mji mdogo. Tunawashukuru pia Gairo. Tutajenga ofisi sasa za mkuu wa wilaya karibu na halmashauri ili mwananchi asipate shida au bugudha anayotembea. Kwa hiyo eneo hili tutalichukua kama eneo la serikali. Ofisi zote za serikali zitajengwa katika eneo hili. Lakini pia hakukuwa na nyumba ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alikuwa amekaa kwenye nyumba moja hivi, lakini ilikuwa ina shida, ilikuwa inavuja. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha shilingi milioni 300, jengo limekwisha, tunafanya tu finishing. Kwa hiyo hizi ni juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tunaishukuru sana serikali, tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mdhibiti ubora. Ofisi ya mdhibiti ubora kwa kweli ni ofisi muhimu sana. Tunaona shule zetu za kata au shule za serikali nyingi zilikuwa zinapata shida katika performance au utendaji na ufaulu, kwa sababu kulikuwa ni kama hakuna mtu anayekagua zile shule. Lakini kupitia kuwa na ofisi ya mdhibiti ubora ambaye tayari imekwisha, tumepewa gari ya mdhibiti ubora. Kwa hiyo wakati wowote mdhibiti ubora anafanya ziara kwenda kwenye shule zake zote kupitia elimu bure ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, ambayo tulipambana kutafuta madawati tukaweza kutengeneza madawati zaidi ya 6,000 kwa muda mfupi. Tumejenga madarasa mfano shule za msingi madarasa zaidi ya 20 mapya kabisa, na tuna maboma zaidi ya 30. Kwa hiyo kutoa ufaulu wa asilimia 53 mpaka kupeleka asilimia 75 sio kitu kidogo. Lakini pia tunaendelea kuletewa hela kukamilisha maboma. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kazi kubwa imefanyika. Na kwa sekondari pia tumekamilisha maabara 10. Lakini pia Alileta vifaa vya maabara. Kuwa na maabara peke yake haisaidii. Ni lazima uwe na vifaa ambavyo wanafunzi watafanya experiments au majaribio ili waweze kuona science katika theory na katika practical. Na ufaulu umepanda kwa shule za sekondari kutoka asilimia 56, sasa hivi tunaongea asilimia 66.5, almost 67. Yote haya narudia tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa elimu bure, lakini tunawashukuru wanafunzi kwa kuongeza bidii, tunawashukuru walimu, tumewajengea walimu nyumba zaidi ya 10 na kuna moja ni 6 in 1, kwa hiyo zinakuwa zaidi ya 16 hapo, na bado tuna maboma. Tulipofika hapa shule za sekondari, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia kila kata kuwa na sekondari. Kwa hiyo tulikuta sekondari zilikuwa 11, sasa hivi tunavyoongea tuna sekondari 13. Na hiyo ya 11 tuliifanyia finishing tukaweza kuisajili. Kwa hiyo tunaweza tukasema sekondari 3. Mlimani kule tarafa ya Nongwe tumesajili sekondari ya Chagongwe na tumeweza kusajili sekondari ya Kumbulu. Hizi zote zilikuwa hakuna. Lakini pia tumeweza kusajili sekondari ya Idibo na mwaka huu tunategemea kusajili sekondari ya Chakwale. Kwa hiyo kutoka 10 tunazungumzia 13, ukiweka na hiyo ya Chakwale 14. Kwa hiyo kwa utekelezaji wa ilani tunabakiza 4. 4 zote ziko kwenye ujenzi. Sekondari yetu ya Gairo High School ni ya watoto wa kike, ilikuwa haina pia hostel. Watoto walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu sana kwenye hako ka hostel kadogo kalikokuwepo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumeweka hostel nzuri. Kwa hiyo A level wanasomea, wanalala pale. Kwa hiyo inapofika 2020 wakati tunaenda kwenye uchaguzi, tutakuwa kila kata ina sekondari. Mwaka 2015 wakati sisi tunafika hapa, nikiwa na mkurugenzi wangu Bi Agnes Mkandia, makusanyo ya halmashauri yalikuwa milioni 231 ambayo ilikuwa ni asilimia 26. Lakini leo hii tunapoongea makusanyo yamepanda mpaka milioni 472 sawa na asilimia 62. Kulikuwa na viwanda 177, sasa hivi tunazungumzia viwanda 385. Hii pia inaashiria ukuaji wa pato la mwananchi, lakini pia ukuaji wa pato la taifa, lakini pia ukuaji wa uchumi kama sera inavyosema ya Mheshimiwa Magufuli, kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo ustawi na uchumi wa mwananchi wa Gairo umeendelea kukua na wao wenyewe ni mashahidi. Tumejenga hospitali ya wilaya 1.5 billion imekwisha, hatuna shida yoyote. Tumepewa milioni 400 tujenge kituo cha afya, tumemaliza na kituo cha afya kinafanya kazi. Tumepata miradi mingi kweli kweli, kama nilivyokuambia zaidi ya bilioni 16, lakini yote imekwenda, hakuna wizi, hakuna ufisadi. Hatukuwa na chumba cha kuhifadhi maiti, lakini kupitia hizi milioni 400 za Mheshimiwa Rais tumejenga chumba cha kisasa kabisa cha kuhifadhia maiti. Tulikuwa tuna kachumba kadogo ambako wenyeji wana kiassociate na imani za ushirikina kwa sababu wako panya, mapanya fulani makubwa ambao mchana huwezi kuyakuta, lakini ukiweka mwili hata huyo mtu avae jinsi ngumu kabisa hata mbili, panya wanatafuta zile sehemu laini wanakula. Kwa hiyo tunaposema rais huyu ni rais wa wanyonge, watu hawaelewi. Wananchi wana moyo, wana furaha na serikali yao, wanaona jinsi ambavyo Rais Magufuli amewajali. Majengo haya ninayozungumza, jengo la mama na mtoto na lile la upasuaji, tumeweza kupunguza sana vifo vya mama na mtoto kutoka vifo 12 wastani kwa mwaka mpaka vifo 4 kwa mwaka. Kuna mashine ile za ultrasound za kuangalia mtoto amekaaje ndani. Kwa haya ni maendeleo makubwa. Huwezi kuyajua maendeleo isipokuwa unaangalia umetoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi. Kwenye hospitali ya wilaya tumepewa 1.5 billion. Ukienda pale tumemaliza majengo yetu vizuri kabisa. Namshukuru sana mkurugenzi Bi Agnes Mkandi na timu yake pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Teamwork ile ilisaidia kuhakikisha majengo yale yanakwenda, hakuna wizi. Lakini pia tumeweza kusajili zahanati 10. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia kuwa na zahanati moja kwenye kila kijiji. Sisi tumeangalia vijiji vinavyokaribiana sana, hatuhitaji zahanati kwa kila kijiji. Kwa hiyo tuliangalia umbali wa mwananchi kupata huduma za afya. Kwa hiyo tayari tuna 10 na tayari tuna majengo ambayo tumefikisha kwenye lenta.
Kupitia nguvu za wananchi na wadau mbalimbali tunasubiri yaweze kukamilishwa. Pia kwenye sekta hii ya afya upatikanaji wa dawa ulikuwa 70%. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inazungumza 2020, hiyo 95%. Sasa hivi tuko 94%. Hayo ni maendeleo makubwa. Kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 146, unaona kule ndani wamezungumzia ulinzi na usalama. Na niseme tu kwamba kwa Gairo kwa kweli tumefanya vizuri sana sana sana. Cha kwanza tumeweza kudhibiti madawa ya kulevya. Zamani Gairo ulikuwa ukipita tu hapo stendi, mateja wako hivi, unasikia oya mama, oya, oya mama wa wilaya, oya. Yaani unaumia kama mama. Wanakuja hata hawajue ni mkuu wa wilaya, wako njui. Tulidhibiti, tulishughulikia, tulibana kweli kweli hii tabia ya watu kuwaletea watoto wetu madawa ya kulevya ili kuwaua. Na niseme tu kwamba kulikuwa kuna kichaa moja stendi pale, kuna jengo moja lilikuwepo stendi ya zamani of course, simaki tushahama. Alikuwa anaonekana kichaa kabisa, kichaa, lakini ndio alikuwa anauza madawa ya kulevya. Na kuna kijana mwingine alikuwa mlemavu, lakini ndio alikuwa anauza madawa ya kulevya. Na walikuwa kuna watu wanawaletea hapa, wanashusha mzigo usiku au wanafuata mzigo Dumila. Tumejaribu au tumejitahidi kwa kweli kwa kiasi kikubwa kucontrol. Ukienda pale stendi au oya oya siwaoni. Wilaya ya Gairo tumefanya vizuri katika sekta ya kilimo kwa sababu 75% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanategemea kilimo. Na ninapozungumzia tumefanya vizuri kwa sababu tumeongeza uzalishaji, na kikubwa tunajivunia sana maagizo ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa sababu alikuja na mazao ya kimkakati. Na kwenye yale mazao ya kimkakati kwa sisi kwa wilaya ya Gairo tulichukua korosho, tulichukua pamba, tulichukua kahawa. Lakini pia na sisi kupitia ubunifu kwa kuangalia hali ya hewa tuliweza kuongeza zao la karafuu ambao kwa kweli tunaona linafanya vizuri sana. Lakini pia tumeongeza na zao la miparachichi. Tarafa ya Nongwe mazao haya yanakubali sana pamoja na mdalasini. Kwa kwenye hali mbaya sana Gairo. Tunazungumzia mimi nafika hapa 2016 dumu la maji lilikuwa shilingi 1200, maana ilikuwa kipindi cha kiangazi na mvua hazikuwepo vizuri. Tulikuwa tunazungumzia dumu la maji 1200. Sasa tunapozungumza ustawi wa mwananchi huyu, kweli dumu shilingi 1200. Kuhusu mchakato wa kununua mashine ya kuchuja chumvi ambapo Profesa Mbarawa Makame na katibu mkuu wake kwa kweli Profesa Mkumbo, na wakati ule kulikuwa kuna Engineer Kalobelo, tulishirikiana kwa karibu sana kuhakikisha huu mtambo wa kuchuja maji ya chumvi unapatikana. Na Mheshimiwa Rais aliporuhusu haya, tunaona mitambo ilikuja kutoka Italy ya gharama ya 2.3, sasa hivi tunazungumzia 2.5 billion kutoka kwa Protecno. Hao wataalamu walishinda hiyo tenda wakitokea Italy. Tunamshukuru pia balozi wa Italy Mheshimiwa Madafa, pia tulikuwa tumefanya kazi kwa karibu kweli kuhakikisha tunaangalia process nzima ya huu mtambo. Kwa hiyo upatikanaji wa maji mjini tunatoka kwenye 35% tunaenda 70%. Kwa kweli wananchi wa wilaya Gairo wanamshukuru sana Rais Magufuli na wanatamani yeye ndio aje kufungua ule mradi. Hiyo ndio shukrani kubwa kweli kweli kwa Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru sana Magufuli kwa kutuletea huu mtambo ambao wa maji. Zamani tulikuwa tunapata tabu sana, yani kulikuwa kuna shida sana ya maji, ila sasa hivi tunashukuru sana Magufuli kwa kutusaidia.
Tunashukuru Rais wetu Magufuli kutuletea mtambo wa maji. Unaanza mwezi wa kwanza. Changamoto ya maji ilikuwa ya shida sana, lakini sasa hivi mitambo imeshakuja, changamoto itapungua.
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anazozifanya katika halmashauri yetu ya Gairo, lakini pia kitaifa. Lakini tangu nipate uteuzi mwaka 2016 mwezi Julai, nikizungumzia upande wa afya, tulikuta halmashauri ikiwa na zahanati 18, lakini tumeweza kuongeza zahanati 7 ambazo zote zinafanya kazi katika vijiji. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mwaka 2017 aliweza kutupatia pesa kwa Ajili ya kuongeza majengo katika kituo cha afya Gairo, ambacho kituo hicho hakikuwa na hali nzuri, lakini aliweza kutupatia pesa milioni 400 tukaweza kujenga majengo 4 pamoja na nyumba moja ya mtumishi. Lakini pia tunaenda kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ameweza pia kutupatia kuiona wilaya yetu au halmashauri yetu kwamba tunahitaji kuwepo na hospitali. Kwa halmashauri kwa awamu ya kwanza katika halmashauri 67 tuweza kupata na sisi pesa bilioni 1 na milioni 500, na ndio tumeweza kujenga majengo hayo 7 kama mnavyoyaona, ambayo yamebakiza kazi ndogo ndogo tu katika umaliziaji wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu uwepo wa majengo hayo au uwepo wa hospitali itasaidia sana wananchi wa Gairo, kwa sababu kulikuwa na kazi kubwa kuingia gharama ya kuwapeleka wagonjwa Dodoma au Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa ya kusafirisha. Kwa hiyo naamini ikianza kufanya kazi hospitali hii tutakuwa tumepunguziwa mzigo huo pia. Lakini pia ni sifa kwa serikali ya awamu ya 5, kwa sababu itakuwa imefanya kazi kubwa. Haijawahi tokea kwa mara moja kupewa bilioni 1 na milioni 500 kwa hospitali au kwa wilaya 67. Ni pesa nyingi sana. Lakini pia mwaka 2019 Mheshimiwa Rais kwa kuona au kupitia serikali kuu tuliweza kupata pesa kwa ajili ya kujenga, lakini pia kukamilisha baadhi ya madarasa katika shule za msingi na shule za sekondari kama mlivyopita mnaona. Mfano, kuna shule ya Sekwao tulipewa pesa shilingi milioni 46 na laki sita kwa ajili ya kujenga madarasa mawili, lakini pia na kujenga vyoo matundu 6. Kuna maabara Gairo sekondari pia na yenyewe pia tumepata kibali cha kutumia pesa, tumeweza kukamilisha kiasi fulani, bado sehemu ndogo. Kwa hiyo naamini maabara zile zikikamilika zitasaidia pia wanafunzi katika kujifunza wanapokuwa na masuala ya practical.
TARURA kuna kazi ambazo ilitekeleza kwa miaka 4, mfano kwa serikali ya awamu ya 5 ambapo TARURA ndio ilianzishwa mpaka sasa hivi ina miaka 2. Toka serikali ya awamu ya 5 tumetekeleza miradi mbalimbali ambao sasa tuna miaka 4 ambao tumetekeleza miradi mbalimbali kutokana na mfuko wa barabara. Tupokea kilomita 564, lakini hadi sasa hivi tuna kilomita 894.57. Kwa hiyo tumeongeza karibia asilimia 311. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kuzileta. Kwa kweli kwa sasa hivi kumeboreka sana kule vijijini. Serikali ya awamu ya 5 imejitahidi sana. Kila mara tunapata fedha za matengenezo haya. Ni kama hata hapa tulivyosimama hapa, hii ni drift ambayo tunatengeneza haya maji, tunaruhusu yapite juu. Wananchi walikuwa wakipata shida miaka mingi sana, lakini kwa sasa hivi maeneo haya tunayafanyia matengenezo, maeneo yote korofi kwenye wilaya ya Gairo. Tulikuwa na madaraja mawili kutoka halmashauri, lakini sasa hivi tuna madaraja makubwa 8 ambayo tumeshajenga kwa muda huu. Kwa muda ambao TARURA imeanza na kwa serikali ya awamu ya 5 imeleta fedha zote, wakandarasi wote wamelipwa, na ninapozungumza sasa hivi hakuna wakandarasi ambao wanatudai. Ofisi ya TARURA tuliyoiona pale ni kwamba ofisi hiyo ilikuwa ni mawazo ambayo mimi mwenyewe niliyatoa. Baada ya kupata miradi ile miradi mikubwa ya wafadhili, kuna fedha ambazo zilikuwa zimebaki, zilivyokuwa zimebaki mle kwenye mradi ule, basi nikawa instruct wale, nikawapa maelekezo wale wakandarasi kwamba nyie badala ya kwenda kujenga vibanda vidogo vidogo, kulikuwa na fedha ambazo zimetengwa mle ndani kama milioni 50 na kitu. Sasa mimi nikaona kuliko kwenda kuweka vibanda kule kwenye vijiji vile unaweka mabati alafu kayaacha, nikasema hapana. Tukaunganisha zile fedha, nikawaambia wakandarasi lazima mjenge ofisi ya manager ambayo itakuwa ni ya vizazi na vizazi au ni kwa manufaa ya wanagairo wote. Kwa hiyo ofisi hiyo imejengwa na wakandarasi kwa miradi ya wafadhili ambayo walitaka wajenge zile nyumba za vijijini kama camp. Mimi nikakataa, nikasema hapana, bora tupate ofisi ambayo tunaweza tukaitumia kwa miaka yote. Tunafungua barabara za wilaya ya Gairo kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo zilikuwa hazipitiki kabla TARURA haijaanzishwa, lakini sasa barabara nyingi kwa asilimia 80 zimeanza kupitika.
Katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 Mpaka 2020, Gairo ina jumla ya vijiji 50 na ina jumla ya kata 18. Hali ya umeme ulivyokuwa umesambazwa mwaka 2015 wilayani Gairo, katika kata hizo 18 ni kata 10 tu zilizokuwa zimefikiwa na umeme, ambayo ilikuwa ni asilimia 55.5. Idadi ya vijiji vilivyokuwa vimefikiwa na umeme kwa mwaka 2015 ilikuwa ni vijiji 12 ambayo ni asilimia 24. Shule zilizokuwa na umeme zilikuwa 6, hospitali iliyokuwa imefikiwa na umeme ilikuwa 1 na vyanzo vya maji vilikuwa ni 5. Hali ya kusambaa kwa umeme kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa kwa wilaya ya Gairo hali iko hivi. Kata ambazo sasa zimeshafikiwa na umeme ni kata 14 ambayo ni asilimia 77. Vijiji vilivyofikiwa na umeme vijiji 32 ambayo ni asilimia 64. Shule zenye umeme zimefikia 13, hospitali 2 na vyanzo vya maji 9. Lengo kufikia mwezi Julai 2020 kata zote ziwe zimeshafikiwa na umeme, kwa sababu mkandarasi hivi yupo kazini anaendelea na kazi.
Toka mwaka huu 2016 hadi kufikia mwezi wa 12 mwaka huu tumesajili wananchi 51,236 na tumefanikiwa kutoa namba 43,077 ambao ni sawa na asilimia 41. Vitambulisho vilivyotoka ni vitambulisho 20,019 sawa na asilimia 19. Tunaendelea na zoezi la usajili kwa sababu lengo ilikuwa ni kusajili wananchi wa Gairo wapatao 103,415. Tunaendelea kuhamasisha pia watu wajitokeze kusajili wakiwa na dokumenti muhimu, hasa zile zinazohitajika na maafisa uhamiaji zinazoonyesha uraia wa mtu husika. Tunaendelea kutekeleza ilani ya chama. Tunawasisitiza wananchi wote wajitokeze waweze kusajili, wapate namba, wapate vitambulisho, wasajili laini zao, wale wanaotumia kwenye mambo mbalimbali kama kufungua kampuni, kufungua akaunti, TRA, waweze kufanikisha huduma zao.
Katika kukuza uchumi, sekta ya maliasili na utalii inafanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii alipotembelea Gairo aliweza kutupatia mizinga 200 ambayo imegaiwa kwenye misitu ya hifadhi, ambao sasa hivi tunavyozungumzia tunavuna asali nyingi kweli kweli.
Na hapa tuliposimama ni ndani ya shamba, na nyuma yetu kunaonekana ni maporomoko ya maji ambayo yanaitwa maporomoko ya maji ya Ndete. Maporomoko haya yapo ndani ya shamba la miti la Ukaguru, na tunakadiria urefu wa kutoka pale juu maji yanapomwagika mpaka chini ni umbali wa takriban kati ya mita 30 na 40. Kwa hiyo poromoko hili limekusanya maji kutoka maeneo mbalimbali, na tunakadiria kuna jumla ya vijito 10 ambavyo vinatoka ndani ya hifadhi vinakutana sehemu moja na hatimaye kuja kutiririsha maji katika maporomoko haya. Kwa hiyo hii ni moja ya chanzo cha maeneo ambayo tunayatumia kama sehemu ya vivutio vya utalii ekolojia, na ambao kwa muda mchache unaokuja tutaanza kutekeleza utaratibu wa kuvitangaza, na mwisho wa siku tuanze kupata wageni kuja kutembelea maeneo haya, kuja kujionea kivutio hichi pamoja na vivutio vingine vingi ambavyo tutavielezea hapo baadaye.
Kufuatia serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi makini wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuanzisha masoko ya madini, wilaya ya Gairo ni moja kati ya wilaya ambazo zina migodi ya dhahabu. Wilaya imefanikiwa kuuza madini ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 286 katika soko hilo. Uongozi wa wilaya unashukuru Wizara ya Mawasiliano na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, kwani uchumi wa Gairo unazidi kupanda kutokana na upatikanaji wa huduma za jamii kama afya, elimu, fedha mtandao.
Baada ya kuwekwa minara ya mawasiliano katika kata za pembezoni na maeneo yenye mazingira magumu kama Chagongwe, Chanjare, Chakwale, Iyogwe, Mandege na Nongwe. Wilaya ya Gairo imeendelea kutoa ajira za muda na kudumu kwa wakazi na wananchi kwa ujumla. Hii kufuatia mashirika na taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kutoa ajira hizo, ambapo mpaka sasa kuna ajira za muda zipatazo 6469 na ajira za kudumu zipatazo 392.
Kwa niaba ya uongozi wa wilaya ya Gairo, viongozi wote nikianza na viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa siasa na wananchi wote kwa ujumla, kwa kweli tunapenda kwa moyo wa dhati kabisa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Gairo ni zaidi ya 95% na kwa miezi hii iliyobaki tutazidi 100%. Aidha, napenda kumshukuru Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mawaziri wote, makatibu wakuu, manaibu mawaziri na viongozi wote wa ngazi ya kitaifa kwa ujumla. Lakini pia nishukuru viongozi wa ngazi ya mkoa wanaoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Loata Ole Sanare na katibu tawala wa mkoa Engineer Emmanuel Kalobelo pamoja na timu yote ya mkoa wa Morogoro. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliotupa, kwa mshikamano mkubwa ambao mmetoa kwa wilaya yetu ya Gairo. Hatimaye tunayaona mafanikio makubwa haya. Shukrani hizi sitaweza kuzimaliza bila kuwashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo ambao kwa kweli tumefanya kazi bega kwa bega kwa kila sekta: afya, elimu, maji, miundombinu, mazingira na kadhalika na kadhalika. Kwa kweli mnazo sababu zote za kupokea sifa na mafanikio haya yaliyopatikana Gairo. Maendeleo chanya yana sehemu kubwa, na mkono wenu na baraka zenu za kifedha hata kwa hali yamefanikisha maendeleo haya. Mwisho niseme tu kauli mbiu yetu wilaya Gairo ni Gairo maendeleo fasta kwa mwendo mdundo. Hapa kazi tu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.